Ilikombolewa chini ya nini? Ya sheria. Lakini nyewe mlikuwa msheria nini? Ya culture. Hamkumbuke? Baba Kaluchi, mimi nasema bongo. Si nyewe mlikuwa mculture, mlikuwa yua Torati. Torati haikuwa ya Wakongomani, Torati haikuwa ya watu wengine. Torati ilikuwa loi, accord yenye Mungu alifanya entre yeye na Israel kama vile taifa moja mudunia mzima. Na shie mengine batu ya mataifa tukajikusanyia miungu zikatupatia nazo culture yazo. Na ile miungu ndio yenye Yesu alikia tukomboa chini ya culture yazo, ili kila mtu atamwamini asipotee tena. Kwa hiyo ukikuwa mhubiri ukie niambia aseme Yesu alituokoa chini ya sheria, nyie Wakongomani sawa nani? Aliwaokoa chini ya sheria ya mila ya nini? Ya kifamili, lakini Torati ilikuwa Waisraeli. Lakini Torati inakuwa compressée, inatuletewa sasa vile neno la nani? La Bwana, na itaandikiwa juu ya vizazi vyote. Juu Mungu ni Mungu wa makabila yote, ni Mungu wa mataifa yote. Na wakati nimesoma kitabu cha Isaya, Isaya anasema hivi, aseme hata kama Ibrahimu hatujue, lakini we Mungu unatujua. We Mungu uko baba wa vizazi vyote, muumba wa ulimwengu mzima. Inaweza kuwa Ibrahimu hakujua wewe mwenyewe uko hapa. Inaweza kuwa hapa hauna hata trace mkabila 12 za Israeli, lakini Mungu ni muumbaji wako. Mungu tu ndio malifani. Hautakiwi kuwa Mwisraeli tu Mungu akuonee huruma. Amena. Ya maana tu ulizaliwaka na Mungu ndio alikuleta kudunia, na huruma ya Mungu iko pale juu ya maisha yako. Na ndio maana Yesu ameruhusiwa ahubiriwe makabila zingine na vizazi vingine. Pengine wote nao wakuwe malimbuko ya Yesu yenye atapeleka mbinguni ya kusema Baba, ama ndio nimetosha mdunia yote. Haleluya. Fungula maparantesi. Kitabu ya kwanza yenye iko mbinguni mu vitabu sita ni kitabu cha walio hai. Ile kitabu ya walio hai ndio yenye kwa kitabu kwa jina za bapagani na Bakristo benye wanaishi hapa chini ya jua. Kuko uhai ya aina mbili. Uhai ya kwanza ni uhai yenye natembea na chakula, ugali na maharage unazikula, ina maintenir equilibre ya mwili wako. Na kuko sasa uzima wa milele yenye mtu mwanakula ugali hana. Haiko juu nakula ugali ndio unaweza fanya uko nayo. Sasa mwa kitabu cha walio hai muko tu bizazi na makabila ya ulimwengu mzima. Mungu anaandika mule majina ya waliokufa kuanzia kizazi ya Adamu. Kuliste ya ile kitabu, jina kwanza yenye iko hapo ni Adamu. Okay, liste ya kwanza yenye iko hapo. Liste ya kwanza yenye iko hapo ni Adamu na Eva, mwalio hai. Liste ya pili mwe walikufaka ni Abel, mwalikuwa wa kwanza mu historia ya wanadamu kukufa. Mu historia ya wanadamu wenye walikuwa hai, Abel ndio mwalikuwa wa kwanza kufanya nini? Kukufa. Kesho ndakuuliza, unaona? Tingiza mwenyewe unasinzia pembeni yako, mwambie kesho watakuuliza question na kosa ya kusema. Kesho tusikuulize ukose yenye utasijibia hapo. Hapa ni kwa masomo. Hii ni class tuko hapo. Hapa hatuko kanisa, tuko mu class ya nani? Ya Yesu. Alisema tuwafanye mkuwe wanafunzi ya nani? Maana hapa mko kwa masomo. Tusiulize kesho mtu mmoja Yesu alifanya nini biko vile mrefu. Muhistoria ya wanadamu mwalikufa kwanza ni nani? Ni Abel. Mwaliokufa Abel akaandika. Mnanifuata? Sasa mwa hii kitabu watu wote wako ndani. Kitabu ya pili ni kitabu cha uzima, lakini na mimi siarudia, siaingia kitabu cha uzima. Mimi nataka tuingie ku verse yenye nakuonyesha kitabu cha walio hai. Psalm 69:28. Kitabu cha walio hai kinaandikiwa kwa wapagani na Wakristo wote, binadamu wote. In fact kila mtu mwenye mwanadamu anaandikiwa kitabu cha walio hai, na manyama hata ziko ndani mu makategori zake, kama tu ziko hai vile vile. Maana ni Psalm 69:28, tusomee Jordan. Zaburi ya 69:28.
Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi: na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe.
Ndio.
Amen.
Unanifuata? Hapa Daudi iko naomba maombi ya kuambia Mungu watu kama ni maadui zake wavutwe katika chuo. Chuo ni kitabu mkiswahili nyingine kia uhai. Unanifuata? Maana alikuwa anamaanisha Mungu huwa aba watu wenye wako nafanya hivi, bauwe wapoteze maisha kudunia, wasionekane tena mkumbukumbu ya ulimwengu. Kitabu ya uhai ile mmesikia. Ya pili ni kitabu kia uzima. Wa Filipi 4 sura 3. Tusomee Jordan. Wa Filipi 4 sura 3, kitabu cha uzima.
Wafilipi 4 sura 3. Neno la Mungu linasema hivi: naam, Nataka uwe pia mzuri wa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yamo katika kitabu cha uzima. Amen.
Mumesikia kitabu cha pili? Kile kitabu kiko mbinguni, hakiko mu biblioteke ya dunia, hakiko mu library ya dunia, kiko jo mu library za mbinguni. Ni vitabu yenye ukitafuta soma hapa utavikuta mdunia, vinasomewa tu na wamalaika. Na vyote huko kitabu kimoja kenye akisomewe na mtu, ni mwana kondoo wa Mungu tu ndio anaweza kusoma. Sasa mai kitabu cha uhai, mnanifuata, cha uzima, haiko kila jina ndio iko ndani. Kitabu cha uzima majina yenye kwamba yanachaguliwa, kanisa mwili wa Kristo ndio yenye inaandikiwa mule. Nilikuwa naambia hivi, penye wanaandikiwa mu kitabu cha uzima ni pale penye wako na sacrifice damu yao juu ya injili, pale penye wanyamaze peu importe tribulation yenye Kristo alitupromettre tumeifikia, lakini wanakataka kuabandonner Mungu juu ya misumari yenye bako na bako wachonga juu ya bakrisifie. Mnajua mwanaume anaitiwa Petro. Yesu alimwambia hawezi kunywa kikombe kimwana mie Petro. Akamwambia mimi niko tayari, tazama hapa kuna mapanga na marungu, tuko tayari kuwaua watu watakao kuja kushika. Akamwambia Simoni, Simoni, haitafika asubuhi na hujanikana mara tatu. Jogoo itakuwa imewika na umenikana mara ngapi? Mara tatu. Petro akabakia ananungunika akasema Mungu amuone mzuri. Kumbe Yesu yuko anasema vile vitatokea. Lakini apre Petro kumkana, yeye ule ule mwanaume siku ya Pentekoste alijawa Roho wa Mungu, akapokea conviction yenye haiko ya kawaida. Ule ule mwanaume, ule ule mwanaume akaenda asulubiwe juu ya mti, akasema siwezi abandone Mungu wangu. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Hata kama nyinyi mmepinga injili yetu tuko naongea, mnasema kama tuko na jenga rebellion yenye nakia pigana na utawala Augusto Kaisari. She tuko naongea juu ya ufalme wa mbinguni itakuyaka kudunia yenye imekuya sasa na iko pamoja na si na ule roho iko pamoja na shi. Ameokoa huyu mtu mwenye alikuwa hatembei, mwenye mlikuwa nao mlango mzuri. Mwanaume akasema munisulubishe gisi mnajisikia, lakini mie msitie kichwa changu juu gisi mlitia kichwa kwa mfalme wangu, munitie miguu juu, kichwa chini. Na ile mamisalaba Bakatoliki sasa ibako na wafanya mnaziabudu wao mu idolatry mwangu. Niko nawaambia kama protocol ya kuabudu shetani iko na mkanisa. Niko nakwambia wewe pale kwenye onekano unaabudia shetani. Pale pale kwenye onekano na unaabudia shetani. Na kama mimi nasema bongo, Mungu anajua. Kesho tu yako ulipata jiuliza, aenjo mimi naabudiaka shetani. Unamwabudu ku oh la la. Tuache kule mimi sikukule. Utaniuliza ile kesho mafundisho yangu mengine. So kitabu cha uzima mmesikia kama ni kitabu cha watu walio wa Bwana, bale wenye wamejiacha wamejikana, bale wenye wameacha yote juu ya Bwana, bale wenye wametembea katika utakatifu, kila leo wanaendelea kufula mavazi yao katika damu la mwana kondoo, ni wale ambao jina zao zimeandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Na wale watu Mungu atakapokuja kwa hukumu mataifa na ulimwengu, atakuwa pamoja nao, watasimama nao. Na wale watu watakuwa mlwanda kwa jioneshana ile siku, ile siku najioneshana sana. Haleluya.
Amen.
Hautanizuia ile siku kujioneshana. Mie na kanzu yangu ya utukufu ile siku najioneshana sana.
Amina.
Kila mtu mwenye alikuwa tajiri, mwenye nilikuwa ambia Yesu, anasema peti wende soma juu unaanza ruka.